Ebana, inakuwaje mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV? Hii ni Mbavu TV Online. Wanakuambia let's go to see another day, na time hii hapa mbele ya jicho la Simba yupo JR Brand na kwenye play screen yupo Mchina Mweusi. Ebana, tunazidi kubadilisha ladha za interview tofauti tofauti, na leo hapa tunazidi kukuletea manguli hapa kwetu Kempo ambao wanafanya photos za idea akiwepo JO Business. Ebana, tupige naye mastori. Ebana, mambo vipi?
Shwari.
Inakuwaje mzee?
Unyama kaka.
Ebana, tunakujua kwa jina la JO Business. Kwa nini uwe JO Business usiwe Joe Weakness?
JO Business ni jina langu. Cause Job ni jina ambalo nilipewa na baba na mama. Business ni jina ambalo nilijiongezea mwenyewe cause your business ipo kati, ipo kwenye biashara tena ipo kwenye biashara, ipo kati haieleweki kaka.
Kwa labda ulikuwa na future kusema kwamba unaweza ukaja kuwa mtu ambaye ni nguli hapa kwetu kwa swala zima la photos mpaka ukaweka hiyo business.
Hapana, ni kitu ambacho nilikuwa sifikiri kwamba kuna hatua naweza nikawa hivi. Sema ni kitu ambacho nilizaliwa nacho, upaji wa umodo nilizaliwa nao. Sasa ni kitu ambacho niliona itakuwa ni muhimu kama JO Business itaongezwa hapo.
Eh bana, kwa wale ambao washawahi kumuona JO Business na wale ambao hawajawahi kumuona, wajue kwamba JO Business alikuwa na future ya kuwa photos hapa kwetu au alianzia namna gani?
JO Business kipaji chake ni modo tu. Hakuna kipaji kingine tofauti na hicho kaka.
Hakuna kipaji kingine.
Hakuna.
Na tunakufahamu kwamba unaua kaka na unapiga vitu vizuri. Eh bana, kama JR Brand angelitamani kupiga na wewe photos au mtu mwingine yeyote akatamani kupiga collaboration na JO Business katika photos, labda mikakati yako ni ipi?
Unajua collaboration ni maelewano kaka. Collaboration ni maelewano na connection ambayo unaitengeneza wewe na huyo mtu ambao unataka kupiga naye collaboration. Lakini kawaida kabisa, yani mtu ambao hajulikani kawaida au star yoyote yule ambao anataka kupiga picha na mimi ni $10.
Dala 10.
Hiyo ni $10, lakini tukiwa tunaelewana, connection ipo, tunaangalia tunaleana vipi.
Bila hivyo atoboya.
Hawezi toboa kaka.
Eh bana, JO Business anakuambia kwamba kupiga photos naye dala 10. Eh bana, kama wewe ni msenge kaa pembeni, waone wanafanya kupiga collaboration na JO Business. Eh bana, JO Business tungelitamani kujua kitu kingine. Labda ni mtu aina gani uweze ukaingia na location?
Mtu ambao hana kipaji cha umodo siwezi nikafanya naye kazi.
Kwa hiyo usapoti vitu vya ujinga au
Hapana bro, mimi sijawahi kusupport ujinga hata siku moja.
Eh bana, ushawahi kufikiria kupiga collab na mtu gani hapa kwetu Camp alafu akakukatalia kupiga na wewe nani photos?
Niseme hakuna. Na picha mimi kupiga collaboration na mtu sio kwamba ule mtu ananipush mimi. Hapana. Labda ule mtu apige picha ili mimi nimpush yeye, sio yeye anipush mimi. Yeah.
Kwa hivyo umeshajipata mzee.
Muda mrefu kaka, sio leo.
Eh bana, pia tungelitamani kujua kwa nini unafanya kazi sana na Tia Kale mashina kazi.
Nafanya kazi na Tia Kale kwa sababu kwanza anajua. Na pili naelewana naye. Yaani kuna vitu ambavyo fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utakuta anafanya. Na anazingatia muda. Tupige saa 1 asubuhi, tupige saa 12 jioni, anazingatia muda. Sasa kwenye masuala ya umodo kaka, hakuna kitu kizuri kama cameraman kuzingatia muda.
Labda mtu akapiga collaboration na wewe alafu akakwambia tu tukapige photos na Makini, wewe unamwambia?
Nitakwenda kwa sababu ni idea yake yeye au ni ubunifu wake yeye, amenifeaturing mimi. Lakini nikiongeza idea kwenye ile picha yake lazima tubadili cameraman.
Lakini pia tungelitamani kujua masuala zima umeshakaa na Tia Kale na pia umeshapiga photos nyingi. Ipi changamoto ambayo ushawahi kukutana nayo kwa upande wake ukifanya naye kazi?
Kuna changamoto upande wake niseme hakuna changamoto, lakini kuna siku ambayo tulikwenda kupiga picha kamera yake ikawa inazingua. Hiyo siku tulirudi bila kushika picha. Hiyo ndio naweza nikasema changamoto upande wake yeye, lakini siku nyingi ambazo tunakuwa tupo naye changamoto zinatokea kwa watu wengine, sio kwake yeye.
So kwake.
Ndio.
Eba, na leo tulipofika location kwako kulijitokeza changamoto kama na hiyo. Wewe ulikuwa umeshakuwa kwenye mood ya aina gani?
Yaani hiyo ni changamoto ambayo inatokea kwake mara kwa mara ya kamera kuzingua, lakini mudi ambao mimi nilikuwa nao ni mudi fulani wa kusema kwamba naona njia ya kulox. Unajua kutoka nyumbani mpaka kufika hapa ni gharama kaka. Sasa hizo gharama ushazifanya, alafu unafika location unaambiwa kamera inazingua, lazima utoke kwenye mudi wa picha.
Labda tutambue JO Business kama yeye anapotaka kucreate yale masuala ya photos, waga anakaa kwenye style ya aina gani?
Huwa nipo simple tu kaka, nimetulia na waza hii hapa nikileta mafans watakubali. Hii hapa nikileta wewe mwenyewe usimame. Unajua kuna mamodo hapa wanasema kwamba tarehe fulani nitaposti picha, kempo nzima itasimama kwa muda. Lakini akiposti ile picha hata mimi mwenyewe sisimami. Sasa inakuwa haieleweki, lakini muda ambao unatengeneza idea inatakiwa utengeneze kitu kikubwa ili mtu akiona aseme ndio, hii hapa imeenda.
Lakini pia mafans ya Mbavu TV wangelitamani kujua ipi siri ya creative yako?
Ubunifu kaka.
Ubunifu.
Picha ni ubunifu kaka, picha ni ubunifu.
Labda unafuatilia kwenye peji za Facebook ama vipi?
Au unasoma vitabu mzee?
Unajua picha ni kitu ambacho, yani ubunifu ni kitu ambacho kipo kichwani. Na kule kwenye kufuatilia Facebook, mimi sidhani kama kuna mtu ambaye naweza nikamfuatilia Facebook kule kwa ajili ya kwenda kuchukua kitu ili nije nifanye. Labda ule mtu achukue kwangu. Unajua sisi huwa tunafanya vitu ambavyo sio kwamba tuna vipya sasa hivi, hapana. Kila kitu ambacho sisi tunakifanya kishawahi kufanywa huko before, huko nyuma. Sasa sidhani kama naweza nikaenda Facebook kwenda kuchukua kitu ili mimi nije nikifanye kionekane bora zaidi ya kile ambacho nilikwenda kukichukua mimi, hapana. Ila ubunifu unazidiana kaka. Naweza nikafanya kitu mimi, naweza nikachukua kitu kwa mtu nikaja kufanya mimi, cha kwangu mimi kikaonekana ni bora zaidi ya ule mtu ambaye nilikwenda kuchukua kwake.
Lakini pia tungelitamani kujua umeshapiga location nyingi, huenda zipi aina za location ambazo zinaenda hapa kwetu kempu, ikiwemo kama ni za asili au zile za mjini?
Picha zote zinaenda kaka, kufuatana na mazingira na cameraman amekaaje na idea yako ikoje. Hata upige picha huko store pale umekaa chini umetulia tu, mazingira ukiyatengeneza na muda ukiruhusu, picha inaenda kaka. Popote picha inaenda, iwe ni picha ya mjini, iwe ni picha ya asili, iwe ni picha ya kiasi gani, ukitengeneza mazingira mazuri na ubunifu mzuri, picha inaenda kaka.
Eh bana, mafans wa Mbavu TV wanakuambia kwamba wajanja wanafanya kutembelea Mbavu TV, kusubscribe, kulike na kucomment ili wawe wa kwanza kupata video zetu. Na hapa tunapiga story na JO Business, mtu ambaye anafanya photos nzuri hapa kwetu. Eh bana, tungelitamani kujua hapa kwetu camp kumekuwa hali ya kupiga photos kwa magrapu, sijui unasemaje hilo swala?
Kupiga photos nini?
Kwa magrapu, kwa makundi makundi.
Unajua makundi makundi, mimi sipo kwenye makundi makundi. Na kama kuna makundi makundi ni wao ndo wanataka waweke hizo kundi. Unajua mtu anaweza akasimama kwamba afanye mwenyewe akashindwa. Lakini wakiwa kwenye makundi ukuta kuna mtu 3, 4, 5 wanakuwa wanachangia idea kwa pamoja ili ikae iko vizuri. Sasa siwezi nikawalaumu makundi makundi, no. Unajua mtu akitengeneza kundi huwa ana ficha zake na yeye. Yeah.
Lakini pia tungelitamani uachie neno moja wale wa kwenye grap, kwa sababu tukiangalia kwamba sasa hivi wanapiga zile location ambazo ni za jeje, mara nyingine za kianafunzi, ina maana location hazibadiliki kwa walio wengi. Vipi, unawaambia kitu gani hapa?
Na ndio maana niligusia pale kwenye ubunifu. Picha ni ubunifu kaka. Ukipiga picha ambazo zinafanana kila siku, mafansi watakuchoka. Kila siku hivi, kila siku ni hivi, kila siku ni hivi tu. Lakini ukibadili mwenendo, mtu akiangalia sema hapa jamaa alibadili, hapa jamaa alifanya hivi. Kwa hiyo naweza nikawashauri tu kwamba wajaribu kubadili idea. Mafansi wanataka vitu vipya. Sasa ukifanya kitu ambacho ni uzoefu kila siku wanakuchoka mapema.
Hivyo hujawahi kufikiria kufanya photos za grap?
Hapana, sijawahi kufikiria kufanya. Labda Grap inahitaji mimi kama collaboration niende kufanya nao, lakini kwamba mimi nitengeneze Grap ili tufanye kitu kama Grap, hapana kaka.
Tukiachana na JO Business, mtu mwingine gani ambaye unazidi kumuelewa kwenye photos zake hapa kwetu camp?
Wapo wengi ambao nawaelewa, lakini unajua sidhani kama wanaweza wakapita wawili au watatu.
Labda tungelijua utofauti wa JO Business na watu wengine hapa kwetu camp wapiga picha.
Utofauti wa JO Business na watu wengine ni ubunifu kaka. Unajua bila connection huwezi toboa. Sasa wapiga picha wanafikiria kwamba akipiga picha kwa sababu yeye ni model amepiga picha kali, ndo anafikiria kwamba ndo njia ya mafanikio kwenda kutoboa. Hapana. Unaweza ukafanya idea ikawa ni kubwa, ukapiga picha kali na ukashindwa kufika popote. Lakini ukiwa umetengeneza connection, hata ufanye kitu kibovu kaka, kinaenda kufuatana na ulitengeneza connection mapema.
Bana, tungelitamani kujua ipi picha ya JO Business ambayo ashawahi kupiga alafu watu kaa isahau.
Ni picha ambayo nilipiga nipo mtoni kule nani zone ya 14. Ni picha ambayo ilichukua tunzo ya picha bora 2022. Ilikuwa ni good idea na mtoa mtoto kafara kwenye mtoni bro. Ilikuwa ni hatari. Na kuna picha nilipiga juzi juzi, naona watu waliikubali sana. Mimi mwenyewe nilidharau ile picha. Ilikuwa yani nilipiga nikaiweka kwenye simu yangu kitu cha mwaka mzima. Picha kwenye simu nikiangalia nasema hapa bado hapa. Nikiangalia sema au cameraman hapa Nikiangalia hivi hapana. Lakini ile picha nilivyokuja kuiposti kaka, watu waliipokea mpaka mimi mwenyewe sikuamini kama watu wanaweza wakaipokea kwa ukubwa kiasi kile.
Bana, JO Business anakuambia kwamba kuna picha ambayo ashawahi kuipiga hata kaa isahau. Eh bana, we kama unapiga grap, nikimaanisha picha za grap, eh bana, zidi kubadilika. Eh bana, mtu ni kubadilisha background yake. Unaweza ukakaa ukishika picha moja ama picha mbili, lakini mwisho wa siku wateja wako watahitaji ugeuze ladha yake kama JR Brand anavyofanya mpaka sasa. Eh bana, tungelitamani uachie neno moja mafans ya Mbavu TV pamoja na mafans wako.
Kwanza nianze na Mbavu TV. Kama ulikuwa hujasabu, Account ya Mbavu TV, fanya kuitembelea YouTube usabu ili wa kwanza kupata mabomu kalikali kutoka Mbavu TV. Na naweza nikawaahidi mafans wangu kwamba mwezi wa 6 wote utakuwa ni wa kwangu. Nafikiri leo ni tarehe 4 mpaka kufika tarehe 30 mwezi wa 6 wote utakuwa ni wa kwangu. Sidhani kama kuna modo yoyote ambao nitampa nafasi aje aingie kwenye channel zangu. Yaani kama walikuwa wanaandaa kuposti picha mwezi wa 6 kuanzia leo mpaka tarehe 30, naomba wa cancel, waniachie nafasi kwa sababu yote ambao ataingia kati sidhani kama ataipata njia.
Eh bwana, kuna watu wanajikubali kwenye photos na kuna watu ambao wanajikubali vizuri sana na wanafanya vizuri sana hapa kwetu Kembo. Eh bwana, mimi nilikuwa JR Brand kwenye Jicho la Simba. Eh bwana, kwenye play screen yupo Mchina mweusi. Sina lingine la ziada na kuambia bye bye.